Okay. Bwana, langu jina naitwa Prince Khan kutoka Taarifa Africa TV na hapa tupo ndani ya Travelers Complex Mwenge, Singida, Singidani. Tumekuja kwenye tukio la uzinduzi wa Steps Extended EP ya kwake Sulu Music, kijana ambaye anafanya poa sana kwenye mziki kwa upande huu wa Singida, Singidani. Na hapa tuko Travelers Complex kwenye birthday party pamoja na uzinduzi ama listening party ya EP Extended Playlist ya kwake Sulu Music. Na hapa nipo katika red carpet, tapiga story na watu wawili watatu kuelezea tukio hili ama sherehe hii ambayo imeandaliwa na Sulu Music. Taanza moja moja, wawili wawili, watatu watatu mpaka pale ambapo tutafika. Au bwana, naitwa Prince Khan, behind the cameras my brother Jaydanshined TZA pamoja na mwanangu Chiza. Tapiga story na watu wawili watatu hapa, watuambie tukio hili linakwenda kwenda vipi. Dada, mambo?
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa, sijui wewe.
Safi kabisa. Mambo vipi?
Mambo safi.
Karibu.
Asante.
Kwanza umependeza.
Asante kama wewe.
Okay. Unazungumziaje tukio hili la uzinduzi wa EP ya kwake Sulu Music pamoja na birthday party yake ambayo imeandaliwa hapa Travelers Complex Mwenge? Unazungumziaje tukio la leo?
Kwa kweli naiona iko poa sana. Tumefurahia, tumekuja kumsapoti. Ni msanii wetu hapa Singida. Kwa kweli anafanya vizuri. Tumpe sapoti.
Na una kitu gani cha kuambia wasanii wengine wa Singida katika kuandaa matukio ama event kama hizi?
Naomba wawe makini na watafute sehemu nzuri, pia watu hamasishe ili tuweze kufika kwenye matukio hayo.
Neno la mwisho la kumwambia Sulu Music?
Napenda kumwambia ajitahidi, ajiamini, atafika mbali.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Asante. Huyo ni moja kati ya wageni ambao wamehudhuria hapa leo katika uzinduzi wa EP Extended Playlist ya kwake Sulu Music. Lakini hapa pia tuko na my brother anaitwa DJ Ami mikono michafu, Kidenge boy, Dom boy. Bwana, mambo vipi bro?
Mambo ni poa bro.
Bwana, naona unaendelea kutoa support kwa vijana wenzetu kutoka Singida, Singida.
Kabisa manake bwana, kama Taarifa Africa TV, Prince Khan, Jaidani, kama mnafanya kwa nini mimi Ami nisifanye? Kwa must tufanye mwanangu.
Okay, unazungumziaje tukio hili la leo ambalo limeandaliwa hapa Travelers Complex siku ya leo? Sulu Music anakwenda kuzindua ama listening party ya extended EP yake pamoja na birthday party yake ambayo ameandaa hapa siku ya leo.
Mimi naona bwana ni tukio poa sana, lakini pia mimi naona pia linabeba na ukubwa wa Traveler, manake make sure watu ambao wako Singida hawajui Traveler ni nini. Maana Traveler ina vitu vingi sana. Kwa hii EP ya Dogo na birthday kuileta hapa, mimi naamini ni sehemu kubwa, ina space, naamini kila kitu kitakuwa poa, na kwa mipango ambayo imekaa, mimi naamini kila kitu kitakuwa poa kabisa brother. Na imani kabisa hata kwenye EP zile ngoma nimezisikiliza, Dogo ana kitu, kwa make sure tuendelee kusapotiana. Ndio.
Na una kitu gani cha kuambia mabosi ama wadau wa mkoa huu wa Singida katika kusapoti harakati hizi na kuinua vipaji vya wasanii mbalimbali ambao wanapatikana Singida?
Mimi naona ni muda wao, kwa sababu unajua tusitegemee sijui Dodoma sijui Dar. Mimi naamini Singida tunaweza. Maanake kama mimi nasema tu kabisa Singida tunaweza. Kila kitu kizuri kinawezekana, lakini mabosi wa Singida wanakuwa kama wagumu fulani. Bado hawaendi na wakati, lakini mimi naamini kabisa ipo siku akiamua Singida tuko fresh brother. Singida ina vipaji. Watu wanajua kumoka, watu wanajua kuvesha, watu wanajua starehe, lakini tu ni mkono wa mabosi. Kwa bosi yote ambao ananisikia aweke mkono, event ziko nyingi sana. Ndio.
Asante. Una neno gani la mwisho la kumwambia Sulu Music?
Sulu Music namkubali, ni mdogo wangu ananisupport, namsupport, namkubali. Na artisti wote wa Singida mimi nawakubali.
Asante. Asante. Okay, niko na Black Shadow, mmoja kati ya vijana ambao ni vijana ambao wako kwenye tasnia hii ya burudani kwa muda mrefu sana. Ni kijana ambaye ana vipaji vingi, ni dancer, ni DJ, lakini pia yuko kwenye sekta za muziki na movie. Yaani vipaji ni vingi sana. Bwana, heshima yako mkuu.
Ni dua jamangu.
Bwana, kwa umekuja kusupport jambo hili la Sulu Music hapa Travelers Complex usiku wa leo.
Siku zote unaambiwa mtu anayefanya vizuri lazima asapotiwe tu. Kwa hiyo tumekuja kumsapoti kijana wetu na tunaamini anafanya vizuri, lazima asapotiwe.
Okay, unazungumziaje tukio hili na maandalizi mazima na mpaka hapa tulipofikia kwa hivi sasa?
Maandalizi kiukweli ni mazuri sana na tumeyapenda, mapokezi mazuri na tunaona watu bado wanaitika, bado mapema lakini watu bado wanazidi kuja. Yeah.
Una neno gani la mwisho la kumwambia Sulu Music pamoja na wasanii wengine wa tasnia hii ya music industry kwa upande wa Singida?
Acha kwanza asikate tamaa, kwa sababu yani ukitaka kuwa bora zaidi usikate tamaa. Na kingine mimi nachopenda kumshauri awe mbunifu zaidi, yani hichi sasa hivi kakibuni sasa hivi, lakini raundi inayokuja pia aongeze zaidi ili tuje zaidi, tuje wengi zaidi.
Asante sana.
Shukrani.
Ka enjoy.
Asante sana.
Pamoja sana. Bwana, huyu ni Black Sharo, mmoja kati ya watu ambao wanafanya poa sana kwenye industry ya dancing pamoja na DJs, ni mtu wa movie pia pamoja na vitu. Niko na brother hapa pia naye ambaye amefika hapa katika uzinduzi hii wa EP ya Steps ya kwake Sulu. Brother, mambo vipi?
Kama kawaida mwana kaka.
Kama kawaida, wanakuita nani?
Mimi wananiita Ice Brand.
Okay.
Yeah.
Unazungumziaje maandalizi mazima ya tukio hili pamoja na namna vitu ambavyo vinakwenda mpaka hivi sasa?
Mambo yanaenda vizuri. Kwanza nimpongeze kijana, akafanya jambo kubwa, jambo zuri. Anatuinspire na sisi vijana tukifanya jambo, tufanye jambo kubwa kama hili, umeona? Tunaweza, sio kama hatuwezi, tunaweza. Ni swala la kuamua tu. Yeah.
Neno la kuambia wasanii pamoja na wadau wengine wa tasnia hii ya music pamoja na vitu vingine, una kitu gani cha kuambia?
Cha kuambia labda cha kwanza kuna kujifunza kama hivi, umeona? Bwana mwenzangu kafanya kitu fulani na mimi itabidi nifanye labda zaidi ya hii au sawa na hii, unajua? Wanaweza, vipaji vipo Singida, kufanya kazi wanaweza. Kama hivi kuzindua pia mambo mageni tunaona kwa watu baadhi tu, unajua?
Okay.
Yeah.
Asante sana, ka enjoy.
Haina shida mwana kaka.
Okay, bado tunaendelea kupiga story na watu wawili watatu hapa katika red carpet ya Steps Extended EP ya kwake Sulu Music. Niko na dada hapa ameng'aa kinoma noma, amependeza kinoma noma. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Reina.
Nani?
Reina.
Leila. Kwanza umependeza, hongera.
Asante.
Umevalishwa na nani au umejidesign mwenyewe?
Nimejidesign mwenyewe.
Okay, unazungumziaje maandalizi mazima ya tukio hili na jinsi mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa?
Mimi nimefurahi kufika hapa, nimekuja kushuhudia uzinduzi wa hiyo EP wa msanii wetu, yani sijui nisemeje, nafurahi sana.
Ndio. Okay, una neno gani la kuambia Sulu Music kuelekea safari yake ambayo ameianza rasmi katika muziki?
Aendelee kupambana. Kwa maisha ndo yenyewe haya haya tunatafuta, apambane, akaze, afocus na mziki pia, tutamsupport, tunampenda pia.
Asante sana.
Asante pia.
Ka enjoy.
Haya.
Asante. Huyo ni mmoja kati ya warembo ambao wamefika hapa katika tukio hili la Extended EP ya uzinduzi wa kwake Sulu Music. Ni aje bro?
Kama kawaida, naitwa Wizdadi.
Unaitwa nani mwanangu? Okay, Wizdad. Haya, unazungumziaje maandalizi mazima pamoja na namna mambo yanapokwenda katika uzinduzi wa EP ya kwake Sulu Music?
Huu uzinduzi kwanza, kitu cha kwanza unatisha. Yaani uzinduzi tu unatisha. Kwa hiyo yani ukiangalia tu mwenyewe bila kuambiwa na mtu, yani kitu kinachoenda kutokea, nyimbo zinazoenda kuzinduliwa hapa, sio kitu cha yani haijatokea Singida kwa kweli. Kijana wetu kajipanga kabisa.
Kabisa. Una neno gani la kuambia Sulu Music pamoja na wasanii na wadau wengine kwa ujumla katika kuandaa matukio kama haya?
Tusapotiane tu. Uchawi kusapotiana. Unajua ukimshika mwenzio mkono na yule akamshika huyu, tutatengeneza kitu kimoja kizuri, maana mshikamano. Ndio.
Pamoja bro, nenda ka enjoy.
Poa kaka.
Asante sana. Hey, bado tuko hapa na tunaendelea kupiga story na watu kadha wa kadha ambao wanaingia hapa katika ukumbi huu wa Travelers Complex. Niko na brother, mambo vipi bro?
Kama kawa.
Wanakuita nani mwanangu?
Wananiita D-Boy Platnumz, ni msanii pia na mimi.
Okay. Okay, umefika katika tukio hili la uzinduzi wa EP ya Steps ya kwake Sulu Music. Ukiwa kama msanii, unaonaje maandalizi mazima pamoja na jinsi mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa katika maeneo haya ya Travelers Complex?
Maandalizi yako poa, kumekaa location nzuri, kuna watu nahisi watafurahi mpaka wachoke, kuna warembo wazuri, watu watapata miziki mizuri kutoka kwa Sulu Music. Yeah.
Wewe ukiwa kama msanii, Sulu Music tayari ameshaandaa jambo lake hili na mashabiki wako sasa pamoja na wadau kutoka mkoa wa Singida wategemee na wewe kufanya jambo hili muda gani, na wewe kuandaa tukio lako kama hili?
Tukio langu hili hapa mwezi wa tatu nina tukio langu kubwa sana, na mimi pia nina EP yangu naizindua mwezi wa tatu, na pia leo na burudani nzuri nitakazowachangamsha mashabiki zangu hapa na mashabiki wa Sulu.
Pamoja.
Kabisa kabisa.
Shukrani sana.
Kabisa.
Asante.
Nakubali.
Bado tuko hapa na tunaendelea kuenjoy na kupiga story na watu kadha wa kadha.
Niko na mabrother hapa, ni moja kati ya wadau wakubwa sana katika tasnia hii ya burudani ndani ya mkoa wa Singida. Bwana brother, mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Kama kawaida leo nakuona uko mwenyewe na mapacha mko watatu. Kwa nini uko peke yako?
Ya, sema tu mimi nimetangulia, yeye anakuja yupo nyuma.
Mambo vipi lakini?
Kama kawaida ndugu yangu.
Bwana, tunakutana kwenye matukio kadha wa kadha kama haya na umekuwa ukisupport harakati hizi za wadau pamoja na wasanii kadhalika kadhalika katika industry ya entertainment kwa mkoa wa Singida. Unazungumziaje maandalizi ya tukio hili so far na namna mambo yanapokwenda?
Ya, mimi naweza nikasema kwamba tukio hili yani ni tukio ambalo ni kubwa sana. Alafu ni tukio ambalo la kipekee kwa sababu hata maandalizi yake ukicheki tu mazingira ya nje watu walivyojaa, sawa? Yani linaelekea kabisa ni tukio ambalo litakuwa linafana na lina mshiko mkubwa sana ni hapa Singida. Ya,
Okay, lakini pia una neno gani la kumwambia Sulu Music ambaye ndo ametukutanisha hapa usiku huu wa leo?
Ya, Sulu Music ninachotaka kumwambia ni kwamba bana, ukiwa ni mtu wa mtu, mtu wa watu, watu pia watakuwa pamoja na wewe. Umeona? Sulu Music ni mtu wa watu. Alafu isitoshe anajua, umeona? Kwa hiyo kwa hicho tu kinamfanya yani awe na mashabiki wengi na asikate tamaa, yani ninachosema, asikate tamaa, aendelee kupambana, atafika anapotarajia kufika.
Okay, mashabiki zako na una kitu gani cha kuambia mashabiki zako na lini wategemee ujio wako mpya ama kazi yako mpya?
Ya, mashabiki zangu nataka niwaambie kwamba sisi kama Mapacha Watatu, lakini sisi kama nini Six Comedy, maana tunafanya na comedy, tunawaandalia tukio kubwa mwezi wa 3. Ambalo hilo litafanyika mwezi wa 3, wajiandae kabisa. Ni tukio kubwa sana, tutawaleta mastaa kubwa hapa Singida, wachekeshaji, wakina Konkara, wakina Dula, TX Dula, tutakuwa nao pamoja.
Asante sana.
Yeah.
Karibu na kaenjoy.
Okay, sasa.
Okay, huyo ni moja kati ya wadau wa kuitwa Mapacha Watatu ambao nao pia wamehudhuria hapa siku hii ya leo. Niko na mwamba hapa kuitwa DJ Hati. Mambo vipi kaka?
Safi safi kabisa.
Kama kawaida.
Uhakika se.
Bwana, unazungumziaje maandalizi mazima pamoja na namna mambo yanayokwenda katika uzinduzi wa EP ya kwake Sulu Music?
Mimi namwongelea msanii kama msanii wangu ambao mimi ni DJ wake. So tumejipanga sana. Sasa hivi tunataka tuoneshe uhalisia wa Singida ukoje, msanii anatakiwa awaje akaaje. Sisi tunataka tutishe. Leo wenyewe tunakiwasha, msikose. Alafu baada ya hapo tumeandaa mwezi wa 3 hapa tutakuwa tuna jambo letu.
Okay, na una neno gani la kuambia wadau pamoja na wasanii wengine wa mkoa huu wa Singida katika kuandaa matukio kama haya mara kwa mara? Maana kidogo Singida kama mkoa umepoa hivi.
Kwa sisi hapa kwetu sisi na crew yetu hatujapoa, yani tumejipanga na nakwambia tunatisha na tunavipika vitu chini kwa chini. Vitu vya hapa leo utavyoviona kesho ni mara mbili ya hivi vya hapo leo vikuta. Yeah.
Pamoja kaka.
Asante asante.
Pamoja. Karibu na kaenjoy.
Asante sana.
Bwana, niko na ndugu yangu hapa Nazi Tatu, moja kati ya wadau ambao wanasupport sana harakati hizi za industry entertainment kwa mkoa huu wa Singida. Kaka, kwanza heshima yako.
Bwana poa, nashukuru. Vipi hali?
Karibu.
Asante, nashukuru.
Bwana, unaonaje maandalizi ya tukio hili zima na namna mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa?
Maandalizi naona amekwenda poa, amekwenda vizuri na jambo limenogesha kama jinsi unavyoona.
Una neno gani la kumwambia Sulu Music ambaye ameandaa tukio hili pamoja na wasanii wengine kwa ujumla wa mkoa wetu wa Singida?
Nampongeza sana kwa kitu anachokifanya na imani anafanya vyema na anaonyesha wasanii wengine nini wafanye ili kusudi jambo mambo yao yaweze kwenda vizuri na wengine waweze kukua kuiga kutoka kwake.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Karibu. Bwana, huo ni Nazi Tatu na bado tutaendelea kupiga story na watu kadha wa kadha hapa ambao tutakuwa tunapiga nao story za hapa na pale. Bwana, tuko ndani ya Travelers Complex Mwenge na tumekuja hapa kwa ajili ya uzinduzi pamoja na listening party ya Steps Extended Playlist ya kwake Sulu Music. Bwana we. Bwana, niko na brother hapa na ambaye amehudhuria hapa katika uzinduzi ama EP hii ya kwake Sulu Music. Bro, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawaida, wanakuita nani?
Wananiita Kibi.
Okay, bwana, unawazungumziaje maandalizi mazima pamoja na tukio hili namna linavyokwenda mpaka hivi sasa?
Kwa kweli maandalizi ni mazuri, kila kitu kiko poa, watu wanaenjoy hapo ndani. Yeah.
Una neno gani la kuambia Sulu Music ambaye ndo ametukutanisha hapa siku ya leo?
Kikubwa naona kila kitu kiko poa, lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba kila mmoja ana shamra shamra, kila kitu kiko safi kabisa. Yeah.
Na neno la mwisho la kuambia wasanii pamoja na wadau wengine wa mkoa huu wa Singida katika kuandaa matukio kama haya, kwa sababu Singida ni kidogo kama imepoa kwenye matukio kama haya. Ni neno gani la kuambia wasanii, wadau wengine mbalimbali wa burudani katika mkoa huu?
Kikubwa ambacho natakiwa kuambia ni kwamba lazima wakae waangalie, kwa sababu Singida tusiache nyuma kiasi kwamba Washindwe kukumbuka kabisa ni nini ambacho kipo. Watu wa Singida wanapenda burudani, wanapenda kuenjoy. Kwa hiyo kitu kikubwa zaidi ni kwamba wao watambue tukio lolote watakalolifanya la burudani, watu watatokea na watakuja, watafurahi kabisa, yani bila tatizo.
Asante sana.
Nashukuru.
Karibu na kaenjoy.
Asante sana.
Yo, bado tuko hapa tunaendelea kupiga story mbili tatu pamoja na watu kadha wa kadha ambao tuko nao hapa ambao wamefika katika uzinduzi wa EP hii ya Steps ya kwake Sulu Music. Bwana, niko na Tanaiza Music hapa naye amehudhuria katika tukio hili uzinduzi wa EP ya kwake Sulu Music. Brother, mambo vipi?
Eh bwana, kama kaa unyama ni mwingi.
Kama kawaida. Okay, unazungumziaje maandalizi mazima ya tukio hili na namna mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa?
Mambo yako poa na mambo yamekaa vizuri. Pia nampongeza pia kwa tukio kama hili, ni hatua ambayo ameipiga katika maisha yake ya mziki, nasema hivyo. Ndio, na tumekuja kumsapoti tutakavyoweza tutafanya, tutakaposhindwa pia Mungu ajalie pia iwe nyepesi pia.
Okay.
Yeah.
Na una neno gani la kuambia wadau mbalimbali pamoja na wasanii kama nyinyi, kwa sababu matukio kama haya yamekuwa machache sana katika mkoa huu wa Singida? Yaani ni kama burudani kidogo inapoa poa, inaenda slow slow. Unafikiri nini kifanyike zaidi kuhakikisha kwamba matukio kama haya tunakutana mara kwa mara, lakini pia wasanii wanazidi kupiga hatua moja kwenda hatua nyingine?
Mimi niweze kuwashauri hata wasanii wote wa Singida na wasanii wenzangu, japokuwa mimi ni msanii ambao kwenye platform yoyote huwezi kukuta nyimbo yangu, ila ni msanii ambao anajulikana kuwa ni msanii kwa sababu ya kufanya live na vitu vingine. Ila niweze kuwashauri wasanii wote wanaotaka kufika mbali kwamba kujaribu ni kitu, na katika kujaribu kuna kupata pia, na unaweza ukakosa, ila katika kukosa kikukufanya wewe ushuke down, isipokuwa utakao kazi pale pale ulipokosa, unajua makosa yako ni nini umefanya na kujirekebisha. Leo tupo kwa ajili ya kumsapoti mwanetu, kesho unaweza akaja kwangu kunisapoti pia, na ndio maana naweza nikaja anytime na nikafanya vizuri na nitasapoti kwa kitu chochote kitakacho kwa ndani ya uwezo wangu mimi kusapoti ndani ya mshikaji afanye kitu chochote kizuri.
Asante sana na karibu.
Asante.
Bwana, ni Tanaiza Music, moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa sana katika industry ya music kwa upande huu wa Singida. Bado tupo hapa Travelers Complex na tupo kwenye red carpet ambapo tutazungumza na watu kadha wa kadha kuelekea katika tukio hili la listening party ama uzinduzi wa EP ya kwake Sulu Music. Chao.